Pengine wengine hata sisi ni watumishi wa Mungu, wachungaji. Anakuja mtu kwenye huduma yako, anakuja pale anaahidi kukusapoti. Mwisho wa siku naona ikana imani, unapata sapoti ya muda mfupi, kumbe hiyo ni fursa fake. Kumbe Mungu alikuwa ameandaa uwe na huduma yenye ukuu sana. Kumbe Mungu alikuwa ameandaa uwe mtu mkuu wa Mungu, lakini kwa kupenda fedha ya aibu, kwa kupenda shortcut na kwa kupenda fursa fake, hata wachungaji wengi wamejikuta wakitoka nje ya mstari. Ninaomba hebu iangalie picha ya ndani ambayo Mungu amekukusudia. Hata kama leo unapitia jangwani, ng'ang'ana kutunza hiyo picha ambayo Mungu amekusemesha. Hata kama pengine leo huduma inapita kwenye ugumu sana, huoni matokeo, lakini una ushuhuda gani ndani yako? Kama Mungu alikuahidi kwamba utakuwa na kanisa kubwa, nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu. Yale ameahidi atatimiza. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, Biblia inasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Kile Mungu amekuahidi kwenye huduma kitatokea, ni swala la muda tu. Usikubali mtu anakuja kwenye huduma anakuahidi pesa nyingi, unaamua kutoka kwenye mstari. Ni kweli kwa kitambo utapata pesa, lakini hizo pesa zitakuingiza kwenye majuto ya milele. Hizo pesa zitakufarakanisha na Mungu aliyekuita. Tumeitwa kumtumikia Mungu, sio fedha. Kwa wakati wa Mungu fedha itakuja. Tumeitwa kumtumikia Mungu kwa mazingira yoyote, bado lazima tutunze wito wetu kwamba tumeitwa kutumikia shauri la Mungu. Mengine yakija tutamwinulia Bwana mikono, la hayapo bado tutabaki kumtumikia Mungu, kwa sababu tumeitwa tutumike, na baada ya maisha haya tuna maisha tena. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hata sisi Mungu atusaidie. Wakati unapoona mtu anakuja kusapoti huduma, kabla hujatoa sadaka za shukurani na kumshukuru Mungu, muulize Mungu kwanza, ni kweli Mungu huyu ametumwa na wewe? Ni kweli hii baraka ni baraka ya kweli ama ni baraka fake? Sio mtu anakuja tu kwako anakupa gari unasema haleluya, Bwana amejibu. Mengine magari yatakufanya uwe connected na malango ya kuzimu. Kuna misaada mingine unapokea itakuunganisha na milango ya kuzimu. Lazima uwe mwangalifu. Shetani anajua kwamba wachungaji wengi wako kwenye mahitaji ya kihuduma. Anajua una mahitaji kanisani, unahitaji viti, unahitaji gari ya kutembelea, unahitaji ofisi nzuri, unahitaji kuwa na vyombo vizuri vya huduma. Anajua, na usipokuwa mwangalifu atakujaribu kwenye hilo hilo hitaji ambalo uko nalo kwenye huduma. So lazima uwe mwangalifu sana, usije ukajikuta umeondoka na fursa fake. Fursa fake kikawaida lazima itakugombanisha na Mungu, itakufarakanisha na uzima ule wa milele. Mtu wa Mungu popote ulipo, hata kama we ni binti, usiangalie vitu vinavyoonekana. Biblia inasema vinavyoonekana ni vya kitambo, lakini visivyoonekana ni vya milele. Kwa hiyo kwa gharama yoyote ng'ang'ana na visivyoonekana. Using'ang'ane na vitu vinavyoonekana, vile ni vya kupita. Usiikane imani kwa sababu ya anasa na starehe za muda mfupi. Simama na Bwana katika mazingira yote. Na Mungu ni mwaminifu. Mimi nimemuona akinisaidia, najua na wewe atakusaidia. Simama. Sikatai kutembea na Mungu, wakati mwingine kuna gharama, kunataka uvumilivu, kunataka kujikana, na Yesu alikwisha kuyasema kwamba ni lazima tujikane. Lakini nimemuona Mungu na nimemhakikisha ukisimama naye ni mwaminifu, atakusaidia. Amen.